Sekondari ilianza mwaka 1992 Sumbawanga mjini katikati, ikiwa na jina la Rukwa High School. Kuendana na mazingira ya pale mjini katikati kutokuwa rafiki kwa wanafunzi kujisomea kwa utulivu, Baba Askofu Beatus Urassa mwaka 2019 aliamua kujenga shule huku makazi mapya na kuweza kuhamisha shule mwaka 2022 Januari. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ya Msakila Sekondari inao wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita kama ifuatavyo. Jumla ya wavulana tulio nao ni 139, wasichana 118, jumla 400.
Na kwenye Biblia tunaambiwa mshike sana elimu asije kaenda zake, maana ndio uzima wa milele. Na kwa maana hiyo, wadogo zetu ambao leo wanamaliza kidato cha sita, tarehe 6 mwezi wa 5 wanaanza mitihani yao ya kumaliza elimu ya kidato cha sita hapa Msakila Sekondari. Tunaendelea kuwahusia mlioyapata mkayatendee kazi. Kasema kwamba I don't know, aliyesema ni DC au ni afisa elimu, kwamba familia zenu zinawategemea ninyi wenyewe mnategemea hiyo elimu, lakini taifa linawategemea. And mostly mnaotoka mkoa wa Rukwa, mkoa wa Rukwa unawategemea ninyi kuja kuleta chachu ya maendeleo. Na chachu ya maendeleo mnaipataje? Mnaipata kupitia maarifa ambayo mnayapata. Lakini na positions mbalimbali. Among of you tunaweza tukampata rais wa nchi, among of you tunaweza tukampata makamu wa rais, among of you tunaweza kumpata waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. And sometimes tunaweza kumpata jaji mkuu wa Tanzania na tunaweza kumpata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So hao wote wapati bila kuwa kuzingatia nini? Elimu. Kwa yale mliofundishwa hapa, mwende mkazingatie. Kwa mazingira haya yanamshawishi mtoto kusoma. Hapa shuleni walifundishwa stadi za maisha, walikuwa kilima mboga mboga wanalima wenyewe, kwa maana bustani, kila kitu wanafanya. Sasa wakifika huko nyumbani, mwanangu huyu amemaliza, msomi huyu, unambeba kama yai. Walimu wametuambia tupate kuzungumza na watoto. Wazazi wengi sasa hivi hatuna muda wa kuangalia hata exercise book za watoto wetu. Amepewa homework umuulize, lakini ndio sisi wazazi tunakaa na watoto wetu tunaangalia. So wazazi wenyewe we need to change ili tuwajengee maadili watoto wetu, maadili mazuri. Na kwa sababu hawa sasa hivi tunaona ni wakubwa, na hawa wadogo zao wajifunze kitu kizuri kutoka kwao. Lakini kwangu ndio hilo wazazi, na niwasisitize kulipa ada, kwa sababu ada zetu ndio zinafanya hawa walimu nao wanalipwa mishahara.
Lakini pongezi yetu nyingine iende kwa Mhashamu Askofu wa jimbo letu. Tunatoa shukrani nyingi sana kwa kanisa kwa kazi kubwa mnayoifanya kwenye elimu, hasa kwenye ujenzi wa shule, lakini pia kwenye usimamizi. Sisi kama manispaa, kwa maana ya halmashauri, shule hii tunaitegemea sana. Kwa nini? Kwa sababu ni shule ya mfano, ni shule nzuri, shule ambayo inatoa taaluma nzuri, wanafunzi wanafaulu, mazingira ni ya mfano. Kwa hiyo tunawapongeza sana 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 kwa kazi hiyo.
Lakini wanafunzi tunawapongeza kwa kukubali kuja kusoma shule hii, tunawapongeza sana. Shule hii ni nzuri. Muhimu kwenu kuwa na bidii, kuwa na nidhamu, kusoma, kuweka malengo na kuweka malengo makubwa ya ufaulu, kuweka malengo ya ufaulu wa A. Halmashauri yetu, mpango wetu kwenye kidato cha sita, ufaulu ni 100%, na miaka yote miwili iliyopita 22, 23 hatujapata mwanafunzi aliyepata daraja la 4 wala 0. Kwa hiyo mjipange kupata daraja la kwanza.